Kaka.
Nini?
Yaani tumekwisha,
Nini? Nini?
Nimetoka serikali ya mtaa.
Ehe.
Nimepewa taarifa.
Ehe.
Baba alikuwa anadaiwa.
Ehe. Kwa hiyo
Nyumba ina deni.
nyumba gani?
Nyumba yetu.
Sasa inadaiwa nyumba au marehemu ndio alikuwa anadaiwa?
Sasa marehemu sikashakufa na nyumba ipo.
Sasa anatakiwa daiwe nani? Hapo kudaiwa nani?
Sasa sisi ndio watoto wake tutalipa hilo deni.
Anayetakiwa kudaiwa nani? Wewe umekopa.
Mimi sijakopa.
Sasa unajipa pressure na nini?
Nyumba ina deni.
Nyumba imemkopa nani?
Alokopa baba.
Marehemu, si ndio?
Ndio.
Sasa unahusika na nyumba vipi? Wakili zako ziko sawa?
Unafikiri watatuelewa? Wewe umeona alivyokuwa ananiambia kule jamani.
Wata kina nani? Yaani wata kina nani?
Kule serikali ya mtaa.
Wamwaelewe nani? Yaani watu gani waeleweki? Wewe kama msikiliza, usijitie uchizi wewe. Wewe ushawahi kumkopa mtu?
Mimi sijawahi hata kukopa, mikopo sijui.
Sasa haya, hiyo pressure ya nini? Hiyo pressure ya nini? Hiyo pressure ya nini? Acha mambo ya kipumbavu bana wewe. Mtu anakaa ndani anapumzika analala, wewe unakuja unaongea vitu vya kipumbavu pumbavu.
Yaani wewe huna hata wasiwasi.
Kwa nini? Wasiwasi wa nini?
Baba watoto zake si ndio sisi?
Ehe. Wewe mpumbavu. Mimi mwenyewe nikiwa ndani nafanya vitu vyangu, sipendi mambo ya kipumbavu pumbavu. Wewe umemkopa mtu?
Najua.
Wewe umemkopa mtu?
Wewe mimi sijakopa.
Nyumba imetoka hapa imeenda kumkopa nani? Aliyekopa baba anadaiwa baba marehemu.
Sasa
Wao wanatakiwa wakamdai marehemu. Ndugu wa marehemu akiamua kuto kulipa wahusiki na hilo deni, hatuja kuwepo kwenye vitu vyao. Alafu unatakiwa ujue hati hizi zimeandikwa jina la nani. Unaita mambo ya ajabu ajabu hapa.
mbali na hivyo, bora angekuwa kakopa hela kama hela, hela kupitia nyumba.
Ehe. Hiyo nyumba ina hati ya nani?
Yeah.
Silikuwa jina la marehemu? Kasome sasa hivi hati inasoma jina la marehemu. Acha mambo ya kipumbavu hapa. Sisi wengine tuko alwatani hapa mjini muda mrefu. Sio kwamba tunaishiishi tu kipumbavu pumbavu. Yaani mtu akope, alafu mimi nikae hivi kabisa kabisa nikae niangalie mimi nyumba ikiuzwa naenda? Ushajiuliza hilo?
Sasa wakitudai sisi,
Wewe umekopa.
si baba yetu yule.
Marehemu, mimi na baba sasa. Yaani mimi nikae nijivunie mtu marehemu. Yeye alikopa hiyo hela, mimi nilikuwa najua naenda kufanya nini? Yule alikopa kwenye nyumba yake, wao wanatakiwa watafute nyumba ya huyo mzee, sio hii, hii yangu. Jina limeandikwa langu. Wewe unakaa kabisa pesa, nyumba yetu inaenda inauzwa, nyumba yetu sijui inafanya fanya nini, hata vitu vya ajabu, vitu vya kipumbavu pumbavu, vitu vingine unatakiwa ukae ufikirie. Wewe unatoka huko unapiga kelele, watu watakuwa na mwenda azimu njia nzima huko. Mtu na akili zako timamu. Wewe unakuja kabisa tumekwisha, tumekwisha, uishe na nini?
Sawa kadeni lenyewe.
Kula kuku nyamaza. Deni anadaiwa marehemu, wanataka wakamfukue waongee naye. Mimi siwezi kulipa deni la ajabu ajabu mimi. Hiyo hela naitolea wapi?
Sasa wewe bora ukaongee nao.
Mimi siongei na mtu yoyote kwa sababu hajanifuata mtu. Wewe ni kielele. Yaani wewe ni kielele. Kwanza unanyanyukaje unaenda serikali ya mtaa bila kuniambia?
Sasa mimi ameniita nikajua labda kitu cha kawaida tu.
Sasa sikiliza, chochote kinachohusiana na nyumba niambiwe mimi. Yaani ukiona mtu anakufuata hapa anakwambia, "Oh, nyumba yenu kesho anakuja si kitu gani?" Wewe niambie mimi. Nafunga ile serikali ya mtaa yote. Nafunga ile. Yote ile serikali ya mtaa nafunga ile. Fanya masiara. Haya, mimi najuaje marehemu alikuwa mlevi kama walimlewesha? Alafu akasaini naye vitu vya ajabu ajabu, wewe hiyo hela alokopa baba ushakuiona?
Sijawahi.
Sasa alafu unakaa kabisa anasema eti nyumba yetu itauzwa, sio nyumba hii. Kama wanajua hii hati ya nani au wana hati sawa.
Sasa hawezi kuja kutusumbua hapa mambo ya kwenda sijui mahakamani sijui nini nini.
Nani ajikusumbua? Wewe usisumbuliwe, wewe nani? Kama kasumbuliwa Yesu mtume kasumbuliwa, wewe nani usisumbuliwe? Swala unaondoka hapa, usumbufu upo, jua lenyewe kali linakusumbua, wewe unataka usisumbuliwe wewe nani? Usumbufu lazima uwepo kwa sababu wewe ni binadamu. Lapsha lapsha, kash kash lazima ziwepo. Usisumbuliwe wewe nani? Nani wewe usisumbuliwe? Mitume imesumbuka, wewe acha mambo ya kipumbavu. Kusumbuka ni sehemu ya maisha, ila kuondoka kwenye hii nyumba haiwezekani.
Lakini mahakamani ndo tutaenda tukienda.
Mahakamani anakupeleka nani?
Sio wanaotudai.
Wanakupeleka kwa sababu gani?
Si Si deni
Deni la nini?
la nyumba
Nyumba ya nani?
ya baba hii.
Ipi? Wewe una uhakika nyumba ya babako? Wewe una uhakika nyumba ya babako? Alafu wewe sikiliza.
Ah, kaka.
Kumbe wewe hujajua mimi, wewe mwenyewe utaondoka ujue.
Ah,
Ukishindwa kuwa upande wangu utaondoka.
basi muhimu tushapata njia, haina shida.
Hii nyumba ina jina langu hii. Hii nyumba haina jina la mzee wako, ina jina langu mimi. Tuelewane hapo. Hiyo nyumba ya mzee wenu tayari kashauza, alikuwa anadaiwa.
Kama imepatikana njia ya kutatua hilo ni sawa. Mi siwezi kuwa kinyume na wewe.
Swala sio njia, swala ni wewe kuacha kuingilia vitu ambavyo huvijui, vitu ambavyo huwezi kuviongoza mwenda wazimu wewe. Hivyo vitu unatakiwa uache. Kuna vitu vingine mwanaume anatakiwa asimame. Sometimes sio kuongea, hata tukiangaliana hivi wanaume kwa wanaume tukiangaliana, mtu anapatwa na aibu. Wewe unadai ukamdai marehemu. Mimi unanifahamu vizuri mpaka unaanza kutaja mahela hela mengi hapo, unataja ili ya nini? Sasa ukikaa vya hela inadaiwa, nyumba itauzwa wewe tena tunakwisha, tunakwisha. Wewe utakuisha makofi. Nakwambia utakuisha makofi.
Ah, mimi nimeshakuelewa.
Ehe.
Muhimu kule mimi mwenyewe sijajibu lolote.
Swala sio kuelewa, swala usiende kwenye vitu ambavyo havihusiani na wewe.
Mimi kwenda siendi.
Basi wewe husika na mambo ya jikoni, mambo ya watu wanakula nini, vyombo visafi, ndani pasafi, kwisha. Kesi kesi zote niachie mwenyewe.
Siendi.
Unakaa kabisa hapa inasema tunakwisha, tunakwisha. Mtu mpaka unatoka humo ndani na pressure juu juu. Mimi najua unakuja unalilia jambo gani la maana la msingi, kumbe vitu vya kipumbavu kabisa hivi. Wewe zama ukoje kwani?
Ah, mimi nimeshtuka.
Huu unashtuka nini kipumbavu namna hiyo? Unashtuka nini kipuzi namna hiyo?
Ah, muhimu mimi siingilii tena, wala nikiambiwa niende siendi. Nitawaambia kupigie wenyewe au wakikukuta sawa.
Unaboa sana. Yaani unaboa hivyo vitu vya kipumbavu. Vitu vya kipumbavu, vitu vya kijinga. Sijapenda kabisa.
Ah, mi sikujua sasa kama mambo yako hivyo.
Uzi.
Sasa hivi wakinitafuta siendi, nitawaambia mtafuteni kaka mwenyewe, wala sitoshughulika na chochote. Mi sikuelewa, mi nilijua mambo ya kawaida tu ya mtaani.
Hapo ofisini kulikuwa na nani na nani?
Kulikuwa kuna mwenyekiti wa serikali ya mtaa, kulikuwa kuna mtendaji na wajumbe.
Ndio walikuwepo hapo.
Eh, ndio alikuwepo.
Mama Mtipe alikuwepo. Basi imeisha. Yeye ndo kielele. Yes, ndo kielele. Sawa. Hiyo niachie mimi. Sasa wewe njoo tena upige makelele yako fyoko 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 makofi.